Jeff Kirui, KTN.
Na waumini wa dini ya Kiislamu wameungana na ulimwengu kuadhimisha sikukuu ya Eid Al Adha ulimwenguni kote. Viongozi mbalimbali nchini wakitoa wito kwa wanasiasa kujiepusha na semi za uchochezi na badala yake kuunganisha Wakenya kama jamii moja. Hata hivyo, siasa zimeonekana kuangaziwa ambapo semi dhidi ya ukabila zimesheheni kwenye ibada mbalimbali. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi.
Waumini Waislamu mapema Jumatano walifanya ibada maalum ya swala kuadhimisha sikukuu ya Eid Al Adha. Maombi hayo yakifanyika katika baadhi ya viwanja kote nchini, maeneo mbalimbali ya nchi. Katika uwanja wa Sir Ali jijini Nairobi, waumini walimiminika wakitakiwa kuwa na umoja na uwiano. Baadhi ya viongozi akiwemo waziri wa afya Aden Duale aliendeleza mashambulizi dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta akidai amekosa kumpa nafasi Rais William Ruto kutekeleza wajibu wake.
Sasa William Ruto akiwa makamu wako, Mungu akamjalia akapata kiti. Sasa wewe bado unataka kumtesa.
Kiarabu tunasema yomul akli wa shurbi, ni siku ya kula na kunywa, na katika kula ni vile vitu halali. Kwa hiyo kama pia mnavyoona, shughuli zinaendelea, kuna biashara of which katika dini ya Uislamu biashara ni halali.
Katika kaunti ya Mombasa, maombi haya yalifanyika katika viwanja tofauti, huku waziri wa madini Hassan Joho akiitetea serikali kupitia miradi inayoendelezwa.
Maneno ya mashamba. And for the first time, it's different from the normal approach or the ordinary approach, where we just settle people using government land or government adjudication or settlement schemes.
Lakini nawasihi na wengine tusitelezeni katika kauli ambazo kwamba zinaweza kutugawanya. Kauli moja inaweza kuchukuliwa ni jambo dogo, lakini likiweza kuongezwa na la mwingine la mwingine, tunaweza kuleta taharuki katika Kenya.
Kenya nzima, si Mombasa peke yake. Msiwatumie watoto vibaya, na nyinyi watoto msitumiwe vibaya na mkakubali kutumiwa. Tuangalieni hali ya nchi ilivyo.
Katika kaunti ya Nakuru, maombi yalifanyika katika uga wa shule ya upili ya Menengai, viongozi wakiwataka waumini kutumia fursa hii kuombea nchi za Ghuba ambazo zinakumbwa na machafuko.
Kwa hivyo tunaomba viongozi wetu na wenye wanasiasa wachunge matamshi yao, wanasema nini, iwe matamshi yao ni ya kuunganisha Wakenya.
Sherehe za leo zilitumika pia kuwasaidia wasiojiweza kwa vyakula wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. Huku sherehe na mbwembwe za kila aina zikishuhudiwa kote nchini, Wakenya wanahimizwa kuwa na uwiano wakati ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027, huku mirindimo ya kisiasa ikishika kasi. Daniel Kariuki, KTN, Nairobi.